Imports.
Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ni kwamba koti la Kajiado limeamuru kanisa la PCEA Kitengela kuhama kwenye shamba la eka 2 katika muda wa siku 60. Kanisa hilo lina pamoja na shule ambayo ina wanafunzi zaidi ya 900 na inakadiria kuwa na zaidi ya shilingi milioni 650. Hakimu wa koti la Kajiado Maxwell Gicheru alitoa uamuzi huu baada ya kesi ya zaidi ya miaka 9 kati ya kanisa hilo na mamlaka ya EPZ kuhusu umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Kampuni hiyo ya EPZ ilinuia kuweka mitambo ya usambazaji maji kwenye shamba hili, na hakimu Gicheru alisema serikali ilipata kipande hiki cha ardhi mwaka 1991 kisheria na kumfidia mwenyewe kikamilifu kulingana na ushahidi uliowakilishwa kotini. Hakimu huyu alisema hati miliki za shamba hili zilizowasilishwa kotini na kanisa zilikuwa zimepatikana kinyume cha sheria mwaka 2002, miaka kadhaa baada ya EPZ kuweka mitambo ya maji katika shamba hili. Kanisa limepewa siku 60 kuhama na kuondoa mijengo yao.
And that is why we want to appeal, because we know the due diligence was followed to the end when acquiring this land.
The lawyers and now discuss, interrogate, and possibly understand into greater detail what the implication of that to us, to the church and to the school.
Ambapo tuko na wanafunzi zaidi ya 1,000 hapa ambao wanakuja wanasaidiwa ama wanasomea hapa, na also they get quality education, moral and spiritual. Today's judgment has not favored us, and what that means as a school is that we will, as the chairman says, follow the legal procedures or the advisors, because 1,000 children means 1,000 parents. Kwa hivyo hawa wanafunzi wote ambao wako hapa, tukifuata maagizo ambayo tumepewa, hatujui tutaenda wapi ama watoto wenyewe wataenda wapi.